Walatajidanna ashadda an-nas adawatan lilladhina amanu alyahuda walladhina ashraku. Wallahi, Allah ameweka qasam, pana lamu pale ambayo iko katika takdiri ya qasam, kama kusema wallahi, ninaapa utakaowakuta walio na uadui mkubwa dhidi ya walioamini ni Mayahudi na washirikina. Siku zote mambo yako namna hiyo. Hawa watu ni watu waovu kabisa, na ndio maana hata katika baadhi ya aya Allah subhanahu wa ta'ala akatuambia walan tarda anka alyahudu wala nasara hatta tattabi'a millatahum, hawataridhika katu, hawataridhika Mayahudi wala Manasara mpaka wewe ufuate mila yao. Ukiendana na wao na vile wanavyotaka wao, basi hapo wataridhika, lakini si wewe kwamba ufuate dini uliyoteremshiwa na Allah jalla wa ala. Sasa tangu Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alipolingania huu Uislamu, maadui wa mwanzo kabisa ni Mayahudi na washirikina. Ukiangalia vita vyote alivyopigana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, utawaona washirikina wako mbele mbele. Ni nani aliandaa vita vya Badri? Ni nani aliandaa vita vya Uhud? Washirikina wa Makka. Ni nani aliyeitisha vita vya Khandaq, vita vya Ahzab? Mayahudi. Hum alladhina allabu almushrikin wajama'uhum ضد رسول الله صلى الله عليه وسلم واصحابه. Wao ndio walioshawishi na kuwakusanya vikundi mbalimbali vya washirikina dhidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake. Kwa hiyo hii ni sira na hii ni sunna kwao. Sasa Uislamu ulipopambana na watu hawa, Mtume sallallahu alaihi wasallam akapambana nao mpaka akawashinda. Walitulia, lakini si kutulia kwamba waliridhika na hali ile, wakawa wanatafuta njia mbalimbali za kuuangusha Uislamu. Baada ya kufariki Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam na Uislamu ukaenea katika mashariki ya ardhi na magharibi yake, masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakaendeleza futuhatu islamia, miji ikawa inaingia katika Uislamu, watu wanaingia katika Uislamu, daula ya Kiislamu imetanuka, ina nguvu, inaogopewa katika khilafa ya Abu Bakar, hasa khilafa ya Umar radhiyallahu ta'ala anhu, kadhalika katika ukhalifa wa Uthman radhiyallahu ta'ala anhu, hasa hasa kwenye kipindi cha kwanza cha ukhalifa wake kabla ya fitna. Katikati ya ukhalifa wa Uthman radhiyallahu anhu ndipo alipojitokeza Myahudi mmoja akiitwa Abdullah ibn Saba, na hapa ndipo mwanzo wa kudhihiri jambo hili. Nasallallahu lana wa lakum al-afiyah wassalam. Kathira amma ba'd. Unapoisoma tarikhi ya Kiislamu kwa umakini kabisa, utaona bishara ya Allah jalla wa ala kupitia Qur'ani na Mtume wake sallallahu alaihi wa alihi wasallam, namna inavyotimia kupitia masahaba. Miongoni mwa hayo ni kumakinika Uislamu na kuenea Uislamu na kuingia hofu katika nyoyo za makafiri, na sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala ikifanya kazi katika ardhi kwa uadilifu wa hali ya juu. Uislamu ukawa ndiyo dini inayotawala ulimwengu wakati huo, na hakuna dola yoyote wala kikundi chochote kilichoweza kufanya mukawama na kupambana dhidi ya Uislamu, yani kuleta upinzani na kupambana na Uislamu. Kwa hiyo njia pekee ambayo baadhi ya makafiri na maadui wa Uislamu waliitumia ni kuwachomeka watu katika safu za Uislamu. Alijitokeza Myahudi mmoja akiitwa Abdullah ibn Saba al-Himyari, ni Myahudi kutoka al-Yaman. Kama historia inavyoonyesha kwamba Mayahudi walikaa katika nchi ya Yaman kwa miaka mingi, walitawanyika katika ardhi baada ya asri fulani kutokea na tashtiti iliyoingia katika baina yao, kama anavyoeleza Allah jalla wa ala katika Al-Qur'an, wakatawanyika katika ardhi, na miongoni mwa mahala ambapo waliishi katika nchi ya Yaman. Sasa huyu Abdullah ibn Saba al-Yahudi, yeye ni al-Himyari, akitoka sehemu za al-Yaman, alikuja Madina, akawa anaingiza ingiza maneno, akajidai kwamba yeye amesilimu na anawapenda Ahlul Bait. Ikawa anawatafuta watu madhaifu wengi waliokuwa katika Uislamu wakati huo si masahaba.
Masahaba wapo, lakini wengi si masahaba, wengi ni watu wageni na vizazi vipya vilivyoingia katika Uislamu. Katika zama za Uthman masahaba walizidiwa na wasiokuwa masahaba, ni tabi'ina na wengineo walikuwa wako wengi ambao hawakumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam wala hawakuleleka na malezi yale ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wengi ni watu waliosilimu baada ya futuhat, wakatoka kwenye miji yao wakaja katika baadhi ya miji ambayo Uislamu una nguvu kwa kuwa kuna masahaba wengi. Kwa hiyo wakawa wanatafuta watu madhaifu. Abdullah bin Saba aliingia Madina lakini hakufaulu, kwa sababu Madina ulikuwa ni mji wa ilmu na masahaba walikuwa wako wengi. Akaenda miji ya pembeni pembeni huko Iraq kama vile Basra na Kufa na sehemu nyingine, alipata wafuasi. Na kadhalika alikwenda katika nchi ya Misri. Katika wanaoyaeleza na yanayotajwa katika vitabu vyao Ar-Rafidha, mfano kwenye kitabu Firaqu Shia cha An-Naubakhti kwenye ukurasa wa 19 mpaka 20 anasema wahaka jama'atun min ahli al-ilmi min ashabi Ali alayhi salam anna Abdullah ibn Saba kana yahudiyan fa aslam. Limepokeza, yani limepokea likapokeza habari kundi miongoni mwa watu wa ilmu, si watu wajinga. Waliopokeza habari hizi ni kundi katika watu wa ilmu, tena min ashabi Ali alayhi salam, miongoni mwa wafuasi wa Ali alayhi salam, anna Abdullah ibn Saba kana yahudiyan fa aslam, kwamba huyu Abdullah ibn Saba alikuwa ni Myahudi kisha akasilimu. Wawala Aliyan alayhi salam, na akadhihirisha mapenzi ya kumpenda Ali alayhi salam, kwamba yeye anampenda Ali. Wa kana yaqulu wa huwa ala yahudiyatihi fi Yusha bin Nun ba'da Musa alayhi salatu wassalam bihadhihi almaqala, faqala ba'da islamihi ba'da wafati an-nabiy sallallahu alayhi wasallam bimithli hadhihi almaqala. Huyu bwana alikuwa anasema na hali ya kuwa yuko katika Uyahudi kwamba Joshua mwana wa Nuni ndiye mrithi wa Musa alayhi salatu wassalam baada ya kufa kwake alayhi salatu wassalam, mrithi wa cheo cha Musa alayhi salatu wassalam baada ya kufariki Musa alayhi salatu wassalam, Nabiyullah wa kalimu, kwamba ni Yusha bin Nun. Kisha maneno kama haya akaja akayasema baada ya kusilimu kwake, baada ya kufariki Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Akasema baada ya kufariki Mtume sallallahu alaihi wasallam mrithi wake ni Ali bin Abi Talib. Yeye akawa anazungumza maneno haya kama vile Musa alayhi salatu wassalam aliporithiwa na Joshua mwana wa Nuni. Wa huwa awwalu man shahara alqawla bifardhi imamati Ali, na yeye ndiye mtu wa kwanza aliyetangaza, aliyezungumza waziwazi kauli ya ulazima wa uimamu wa Ali alayhi salam. Kwa hiyo akawatangazia watu, kama kuna watu wanajificha ficha wanaogopa, wajue wazi kwamba mrithi wa Mtume sallallahu alayhi wasallam na khalifa wake ni Ali bin Abi Talib. Yeye Myahudi huyu alikuwa ndio mtu wa kwanza kulizungumza hilo. Wa adhhara albara'ata min a'daihi, na akaanza kudhihirisha uadui, akadhihirisha kujitenga na kufanya uadui dhidi ya maadui wa Ali. Mshia huyu anaendelea kusema kwamba akadhihirisha Abdullah ibn Saba Myahudi akaanza kudhihirisha uadui na chuki dhidi ya maadui wa Ali bin Abi Talib. Wakashafa mukhalifihi, na akawakashifu na kuwaweka wazi wenye kumkhalifu Ali. Famin huna qala man khalafa ash-Shi'a, An-Nawbakhti anasema kutokea hapa wakawa wanasema wale waliowakhalifu mashia, inna asla ar-rafdi ma'khudhu min al-yahudiyya, hakika asili ya ushia umechukuliwa kutoka kwenye Uyahudi. Akazungumza maneno haya. Sasa kwa maneno haya ya An-Nawbakhti na kadhalika uhalisia wa historia unavyoonyesha, huyu bwana ndiye mtu wa mwanzo kuidhihirisha kauli ya kwamba Ali bin Abi Talib ni mrithi wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, jambo ambalo halikuwepo. Kuna watu walidhani hivyo, Lakini mambo yalipotulizana, hata Ali mwenyewe radhiallahu ta'ala anhu alikubali, akatoa kiapo cha utiifu, akala kiapo cha utiifu na akatoa mkono, akamuunga mkono Abu Bakar, akawa ni'ma alwazir kwa Abu Bakar. Hivyo hivyo katika wakati wa Umar akawa ni'ma almu'in. Hivyo hivyo katika wakati wa Uthman wakana ni'ma an-nasir, mtetezi mzuri wa Uthman na mwenye kwenda na sera za Uthman radhiallahu ta'ala anhu. Mmoja ni yeye Ali ibn Abi Talib, hakukhalifu, na wakawa wanashauriana, wanazungumza, wanapanga mikakati dhidi ya makafiri katika kuendeleza Uislamu. Hili jambo lilikuwa namna hiyo, na Ali bin Abi Talib alikuwa hivyo. Sasa huyu bwana akaja na madai ya kwamba Ali bin Abi Talib ndiye aliyestahili kuwa khalifa. Isitoshe, akaanza kuwakashifu na kuwatukana masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, akawa anaingiza maneno ambayo sio. Kwanza akaanza kwa Uthman radhiallahu ta'ala anhu, jambo ambalo lilipelekea Uthman radhiallahu anhu kuuawa, na hili linahitaji maelezo na taarikhi na maelezo yake hasa, namna gani Uthman radhiallahu ta'ala anhu alivyouawa madhuluman, hali ya kuwa ni mwenye kudhulumiwa kwa kampeni na uchochezi uliofanywa na Myahudi huyu Abdullah ibn Saba. Na akaendelea na maneno hayo, na taarikhi inaeleza na vitabu vinanukuu vya Ahli Sunna na Shia juu ya uovu wa mtu huyu mpaka kudai kwamba Ali bin Abi Talib ni Mungu. Alifikia kiwango hicho, na Ali bin Abi Talib aliwakamata wafuasi wake na akawaua kwa kuwachoma katika mashimo ya moto. Haya yanaelezwa katika vitabu vya Ahli Sunna na vitabu vya Shia. Sasa bwana huyu ametengeneza sura ya kwamba kuna ugomvi mkubwa sana baina ya Ali bin Abi Talib na maswahaba watangulizi wake waliomtangulia katika ukhalifa, na wakatumia fursa ya matukio yaliyotokea katika kipindi cha Siffin baina ya watu wa Sham na watu wanaomuunga mkono Ali bin Abi Talib radhiallahu ta'ala anhu baada ya kutokea mgawanyiko. Sasa nitasoma.